Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo, na kabla ya kuanza darasa letu, nataka niweke haya mambo wazi na juu ya vitu ambavyo tunajihusisha navyo sisi kama wanamemba wa Love Life Academy chini ya kocha Johaness John. Kwenye channel yetu utapata huduma zifuatazo. Huduma ya kwanza ambayo utakuwa unaipata ni ya kwanza kabisa ni kupata ebook zetu ambazo zitakufikia kokote kule uliko duniani kote. Lakini ofa ya pili, ukiwa mwanamemba utasajiliwa na pia utakuwa na accessibility ya kuweza kupata huduma za ushauri, huduma za kuuliza maswali, lakini pia utakuwa unajibiwa na kusaidika kwa kila hali na kila namna. Lakini ofa ya tatu ambayo utaipata kwenye channel yetu, utakuwa ni mtu ambaye utaweza kusaidiwa kwenye changamoto ambayo unaipitia kwa muda huo, na tunaipa majibu na tunaenda na wewe, tunahakikisha maisha yako yanakuwa mazuri. Lakini ofa ya nne ni tunafanya connection ya watu mbalimbali wanaotaka wachumba na ambao wanataka waume na wanaotaka wake. Kwa ukiwa ni miongoni mwa na unataka mahusiano ambayo hayatokusumbua ya mtu sahihi, wakati sahihi na kwa muda sahihi, basi usisite kuacha namba yako ya simu kwenye comment hapo, ukitaja jina lako, ukitaja namba yako ya simu na unatoka wapi, na tutakutafuta, utatupa taarifa zote za msingi, na pia itakuwa ni rahisi kukuconnect na mtu sahihi ambaye atakuwa tayari. Ninachokifanya ni kuwakutanisha, mkapeana muda kidogo tu, labda mwezi mmoja wa kuchunguzana. Baada ya hapo ni mahari, baada ya hapo ni ndoa, na mimi ndo nitasimamia yote mpaka mnakuja kumaliza haja zenu za kufunga ndoa. Naamini kwamba maisha yako ya mahusiano lazima ifikie level kwamba uwe tayari kumpata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na kwenye kuoana, kitu pekee ambacho kinatakiwa kisikuongoze ni mapenzi, kwamba mimi naolewa kwa mtu fulani kwa sababu nina historia naye, ninaolewa kwa mtu fulani kwa sababu nampenda, naolewa kwa mtu fulani kwa sababu yani namzimia. Ukiwa ni wa hivyo kwenye kutafuta mtu wa kuoana naye, basi nakupa uhakika kila wakati wewe utakuwa ni mhanga na wa kusumbuliwa. Mtu haowi au mtu hatokuoa kwa sababu anakupenda. Mtu atakuoa kwa sababu muda wake wa kuoa umeshakaribia au umeshatimia. Mtu haowi kwa sababu ya kumlazimisha kuoe, ila mtu anakuoa au anaolewa kwako kwa sababu malengo yake, mipango yake vimeendana na ratiba zako. Kwa hiyo hata upambane vipi kumlazimisha mtu ambaye unampenda kuoe, inawezekana utatengeneza hali ya kuwa mbali zaidi, hali ya kumchukiza zaidi, na hali ya kukutenga na kukukataa, muda mwingine hata na kutukana usipokuwa makini. Nataka leo ubadilishe mindset kwamba siku zote kwenye kuoa hatuowi au hatuolewi kwa watu tunaowapenda, ila tunaolewa na kuoa kwa watu ambao wako tayari. Tunampata mtu sahihi wa kuoa naye sio tu kwa sababu tunampenda, tunapata mtu sahihi wa kuoa naye kwa sababu na yeye ameshafikia muda. Maono yake yako ni hivyo, malengo yake, matarajio yake kwenye maisha, ina maana vimeshabihiana. Wewe uko tayari kuolewa na yeye yuko tayari. Sio anakupenda au wewe unampenda, ila utayari. Nataka leo ukiweza kuzingatia hichi na ukajisajili kwenye shule yetu, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Tumewaandaa watu wengi, tumewakochi watu wengi, na wengi wamebadilisha maisha, na kuna ushuhuda mwingi wa ndoa nyingi ambazo tumeziunganisha na leo wanaishi kwa furaha kwa sababu wamepata misingi ya mapenzi bora, wamepata misingi ya mafundisho sahihi, lakini pia wamepata misingi ya upendo wa dhati. Na wewe leo ukiamua kutupa jukumu la kutaka kukutafutia mchumba sahihi, basi nakupa uhakika maisha yako yatapata kitu sahihi kwa wakati sahihi kwa muda sahihi, na hakika utazidi kusonga mbele na hautopata vikwazo vyovyote kwenye maisha yako ya mahusiano. Asante sana, nawapenda sana sana. Msisite kusubscribe, kuendelea kushare, kulike, kucomment ili maisha yenu yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Love Life Academy, be a shining star. Thank you.